Klabu ya Wananchi Da Young Africans jana imeanza rasmi mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mechi ambazo zipo mbele kwa maana ya CAF Champion League, lakini pia na NBC Premier League. It was under head coach Sead Ramovic and assistant coach kwa maana ya Mustafa Kodro. Imeonekana imekuwa na morali kubwa sana, wachezaji wote ambao wamebaki kambini ambao hawakuitwa kwenye timu zao za taifa walihudhuria mazoezi hayo. Tumeona mastaa tofauti tofauti ambao pia hawakwenda kwenye timu zao za taifa. Ameonekana AZIZ KI ambaye pia alikuwa na furaha, pia coach ameonekana anafurahishwa naye na uwepo wake, anaona ni mchezaji ambaye atakuja kumsaidia kwa kazi zake ambazo ataenda kumpatia ndani ya pitch. Lakini pia ameonekana Pacome Zouzoua Pedro pia naye anaonekana anatrainiwa kivyake akiwa na assistant coach, naye anaonekana ana furaha na ana enjoy uwepo wa bench jipya la ufundi. So lakini pia kulikuwepo na local players wengi tu, kulikuwepo na Mkude na anaonekana kama amezaliwa upya kabisa sasa hivi, lakini pia walikuwepo akina Sure Boy, walikuwepo akina Denis Nkane, akina Kibwana Shomari, wanaonekana wana furaha kubwa sana kuweza kutrain na kocha huyu mpya. So jana hiyo ilikuwa ni siku ambayo wananchi wameweza kukaribishwa au kumkaribisha huyo kocha wao mpya na kuweza kuwatrain na kuweza kuanza program zake, na ameonekana ni mtu ambaye ana mbinu nzuri sana na ana mbinu ngumu, kwa sababu ukiangalia strategical, anaonekana ni kocha ambaye anapenda timu ishambulie muda mwingi, na ndio maana ukiangalia muda mwingi alikuwa anaongea na wachezaji wale ambao wapo safu ya ushambuliaji. Ukimuona mara nyingi unamuona yupo na AZIZ KI, lakini pia yupo na Pacome Zouzoua. Wanapata maelekezo special. Anaonekana kabisa yeye ni mtu ambaye anapenda sana kushambulia. Bad luck ni kwamba wachezaji ambao wengine hawakuonekana bado wapo kwenye timu zao za taifa. Kwa mfano kuna Clatous Chota Chama, lakini kuna Kennedy Musonda, kuna Jean Baleke yupo, alikuwepo japo jana kwenye programu hakuonekana, lakini kuna Prince Mpumelelo Dube, kuna Clement Mzize, kuna wakina Mudathir Yahya, lakini kuna kina Dickson Job, Ibra Bacca, hao wote hawakuonekana kwa sababu wapo kwenye majukumu ya kitaifa, ambapo wengine leo ndo mwisho wa hayo majukumu na watarudi kambini, wengine kesho mpaka weekend inayokuja. So inaonekana ni timu ambayo inaenda kutengeneza mpya. Ukiangalia jana wametambulisha benchi la ufundi lingine kuongezea uzito, wamemtambulisha kocha msaidizi ambaye ni Mustafa Kodro. Mara baada tu ya kutambulishwa akaingia program za mazoezi moja kwa moja. So you can see how they are serious, unaona eh? Lakini pia akatambulishwa mkurugenzi wa ufundi ambaye ni Amdi huyu ambaye alikuwa ni kocha wa KMC, naye jana ametambulishwa. So unaona ni kiasi gani ambavyo Yanga wanaonekana wamejipanga this time around, wanaenda kuitengeneza timu upya, japo ina wachezaji wale wale, lakini wamepata benchi la ufundi jipya ambalo linaonekana lina energy kubwa na lina uchu na mafanikio, kitu ambacho kinaweza kikaenda kuipa Yanga nguvu kubwa sana ya kuweza kutetea ubingwa wake, lakini pia kuweza kufika mbali kwenye mashindano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League.